Walitokea wapi? Kiulizo. Kwa hiyo Wanefili hawakuja kamwe kwa kujiingiza wenyewe ndani nukta. Wanefili walikuwa wana wa Kaini ambao baba yao alikuwa nyoka mkato, aliyeonekana kwa kila hali hasa kama mwanadamu mkato, lakini alikuwa mtu mkuu mkato, mtu mkubwa sana nukta, mkubwa kuliko mwanadamu nukta. Na hapo ndipo wana wale walitokea mkato, kwa sababu walikuwa wana wa Kaini, kwa sababu Wakanani katika nchi ya Kanani ambako walitokea, na huko ndiko Kaini alikoenda kuishi mkato. Ni uzao wa nyoka mkato, ulikuwa ukoo tofauti kabisa wa watu nukta. Huo ulikuwa uzao wa nyoka nukta mkato. Nyoka ni mnyama au ni mtu mkato. Amini huyu nyoka alikuwa ni malaika aitwaye Ibilisi mkato, mwenye maumbile ya binadamu nukta. Wanefili nao walikuwa wana wa Kaini aliyekuwa mwana wa nyoka nukta. Naye nyoka alikuwa mtu mkubwa mkato, jitu la mtu mkato, si mnyama atambaaye kwa vyovyote vile mkato, mrembo nukta. Yeye alikuwa mjanja kuliko wanyama wote wa makondeni nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Walitokea wapi?
Amina.
Kaini alikuwa na wana wawili
Amina.
wa aina mbili.
Amina.
Wa kike waliitwa wana wa binadamu na binti za binadamu.
Amina. Amina.
Wa kiume waliitwa Manefili
Amina.
na waliishi Kanaani
Amina.
ambapo Kaini alikoishi,
Amina.
ndio kule kwenyewe walikotokea,
Amina.
wakasambaa dunia nzima.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Kanisa piga makofi mazito.
Na Kaini hakuwa mtoto wa Adamu.
Amina.
Kaini alikuwa ni mtoto wa nyoka.
Amina.
Aliyempa mimba ni nyoka.
Amina.
Tunda la kwanza au alikula na nyoka,
Amina.
la pili akala na Adamu.
Amina.
Watu hapa wanasayansi
Amina.
na wasomi na maprofesa
Amina.
wamefanya utafiti ya kujua ni mti gani,
Amina.
ni tunda gani
Amina.
lililoweza kumwezesha Adamu ale
Amina.
kisha
Amina.
apate kifo,
Amina.
apate laana ya Mungu.
Amina.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho,
Amina.
Roho Mtakatifu anasema hivi,
Amina.
kile kilichokula
Amina.
ndio kile kile kilichoonekana.
Amina.
Adamu angekula kwa mdomo huu na meno na ulimi,
Amina.
ndio vile vyenyewe vingethibitisha kwamba meno na ulimi vimeonekana,
Amina.
au labda meno na ulimi
Amina.
vingepata chachu.
Amina baba.
Lakini tukisoma maandiko matakatifu,
Oh Jesus.
tukisoma maandiko matakatifu,
Oh Jesus.
Mwanzo sura 4 mstari wa 7 mpaka wa 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11.
So
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, mkato, wakashona majani ya mtini, mkato, wakajifanyia nguo, nukta. Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu, mkato, akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, nukta mkato. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, mkato, Bwana Mungu asiwaone, nukta. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu, mkato, akamwambia, mkato, uko wapi? Kiulizo. Mstari wa 10. Akasema, mkato, nalisikia sauti yako bustanini, mkato, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nukta mkato, nikajificha, nukta. Mstari wa 11. Akasema, mkato, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Kiulizo. Je, mshangao, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kiulizo. Nukta. Amina.
Amina.
Wakajijua kuwa wa uchi.
Amina.
Hata na hao walipoishi kipindi cha kutokuwa na hatia kimaadili,
Amina.
yaani kabla ya anguko,
Amina.
haikuwa vibaya kuwa uchi,
Amina.
wala haikuleta aibu.
Amina.
Sura ya 2 mstari wa 25. Soma.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wa 25. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Nao walikuwa uchi wote wawili, mkato, Adamu na mkewe, mkato, wala hawakuona haya, nukta. Amina.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wa 25 katika Biblia ya Kiafrika. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Na wote wawili walikuwa uchi, mkato, mume na mke, mkato, wala hawakuona aibu, nukta. Amina.
Amina.
Mungu anasikitika.
Amina.
Adamu anamwambia mimi niko uchi.
Amina.
Lakini siku zote yuko uchi.
Amina.
Hakuwa na mavazi.
Amina.
Lakini
Amina.
ya ajabu, akashona majani akajifunika uchi wake.
Amina. Amina.
Kile kilichokula
Amina.
ndio kile chenye kilichoonekana.
Amina Baba.
Haukuwa mti kama unavyofikiria parachichi.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Mti wenye matunda hapo.
Amina.
Wa mema na mabaya.
Amina.
Ni mwanamke, mwanamke ana matunda.
Amina.
Anazaa matunda.
Amina.
Baada ya kufanya lile tendo,
Amina.
Roho Mtakatifu aliwatoka.
Amina.
Wakabaki wako uchi.
Amina.
Mpaka leo lile tendo alifanywe mmevaa, linafanyika watu wamevua nguo.
Ni kweli kabisa Baba.
Na lile tendo likishamalizika,
Amina.
mke huwa anasikia aibu kwa mume na mume naye asikia kwa mke.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Kaini
Amina.
ni mzao wa nyoka.
Amina.
Abeli
Amina.
ulikuwa ni uzao wa Adamu.
Amina.
Na ndio maana nyoka
Amina.
Hakuna mtu aliyemfundisha kung'ata
Amina.
na kuua,
Amina Baba.
bali ile roho ya baba yake nyoka,
Amina.
bali ile roho ya mauaji.
Amina.
Ndio maana Yesu anamwambia, wewe ulikuwa muuaji toka mwanzo.
Oh Jesus. Amina.
Kaini kwa kuwa baba yake ni nyoka,
Amina.
alistahili kumng'ata Abeli,
Amina.
akamuua Abeli.
Amina.
Na kwa kuwa ni jeuri, ni uzao wa nyoka.
Amina.
Ukiona Mungu anapomuuliza Kaini,
Amina.
Kaini alikuwa anamjibu Mungu kulia,
Amina.
anamtukana Mungu.
Amina.